Kulikuwa kuna ufalme mmoja, na huo ufalme ulikuwa ni wa Mungu peke yake, unaotawala mbinguni na duniani. Lakini baadaye mbinguni kukatokea tatizo, kukatokea uasi. Kulipotokea uasi, falme zikagawanyika, ukatoka ufalme mwingine unaoitwa ufalme wa Shetani, ambao ukaja duniani sasa kwa ajili ya kumdanganya Adamu na kumteka, kuuwekeza katika dunia. Kwa ufalme wa Shetani ukawepo duniani na mbinguni. Lakini baadaye kwa huruma zake Mungu, muda ulipokwisha, ufalme wa Shetani ulitolewa mbinguni ukaachwa katika dunia. Haleluya. Mungu akaona haitoshi, akamtuma Yesu kwa ajili ya kuwajalia watu wanaoishi katika dunia ili waweze kukabiliana na ufalme wa nani? Wa Shetani. Lakini zamani ufalme ulikuwa ni mmoja tu, ni ufalme wa Mungu. Unapozungumzia neno ufalme, maana yake ni utawala, lakini huo utawala